Kama kawaida ni Voka wa Bungoma, kijana Mluhya wa nyumbani. So manze, about Freemason, ile part 1 manze tuliowacha kwa dilemma. So leo cameraman wangu ako na part 2, na part 2 manze najua ni kali, ameipanga iko fiti, anatueleza about Freemasonry. So wacha tumpe nafasi cameraman achieleze. Cameraman, karibu.
Naam, nashukuru. Jinsi tulivyoongea kuhusu juzi mambo na Freemason, tuliweza kufikishia ambapo nilijaribu tu kueleza maana ya Freemason. Leo ningependa kueleza kazi ya Freemason ni nini. Freemason ni miungu ya kuabudu, miungu ya kishetani. Inategemea na vile jinsi wewe unavyoamini Mungu kwamba Mungu ndio muumba wako na ukimwomba chochote anaweza akakupatia. Tuko tofauti kwa hii dunia. Kuna wale watakaoenda mbinguni na kuna wale ambao wataenda kwa shetani. So uamuzi huo unakuwa kwa binadamu mwenyewe, hata atakuwa pande gani. Kwa sasa jinsi tunavyoongea hivi, kuna wale wengine ambao walichagua kuabudu miungu ambapo ni miungu ya kishetani, devil worshiper. Sasa kazi ya Freemason nayo, jinsi tu unavyoamini kwamba ukiamini kuomba Mungu kitu itawezekana, vivyo hivyo pia Freemason unavyoiamini inaweza ikakuinua kutoka chini na ikakufanya kuwa bilionea. Lakini hakuna kitu cha bure kwa hii dunia. Freemason ukienda huko, jua ya kwamba kitu ya kwanza kuna umwagaji wa damu.
Kuna disadvantage na disadvantage.
That is what we call it sacrifice. Ndipo wewe upate hiyo mali unayoitaka, kuna watu ambao utahatarisha maisha yao, uwatolee kama kafara
Mali ya haraka.
ili wewe utajirike. Freemason iko na nembo tofauti tofauti, iko na nembo ya star, iko na nembo ya wheelbarrow, nembo ni mingi. Na jinsi tunavyoielewa ni mashetani ambayo unajua vizuri kwamba ukiingia kule unajihatarisha mwenyewe. Kitu ya kwanza utapewa mali ya ghafla. Umekuwa maskini lakini unakuwa tajiri kwa muda mfupi sana, jambo ambalo kwa binadamu si la kawaida. So Freemason ni nguvu za kishetani ambazo zinazokuwezesha upate mali ambayo sio ambayo sio isiyo sahihi.
Kwa haraka.
Naam.
Oh.
Kitu ya pili, Freemason yenyewe kabla ama ukitaka kujoin, kuna vitu ambavyo wanakuweka ukifuata. Kwanza kabisa unafaa kujitolea na roho yako yote kwamba utaabudu mashetani miaka yako yote hadi kifo chako. Kuna sadaka utatoa ambayo utatoa watu kafara. Hiyo ni kazi ya ni vitu mojawapo ambavyo vimewekwa kama sheria za Freemason mtu kujoin huko. Ndio, na kwa watu ambao wamejoin huko utapata kwamba mtu amekuwa tu maskini hohehahe, lakini ghafla unapata mtu anaendesha gari la Subaru, ako na mali kupindukia.
Gari kubwa kubwa.
Na ukiangalia maisha yao hawana uhusiano wote na Kikristo. Hawezi akaendana na hawezi akakaa na wale watu ambao wanamwabudu Mungu. Ukiwaangalia haswa wale ambao wamejoin Freemason, wao wanakaa wao kivyao. Mtu hawezi kaa na mtu ambaye uko na nguvu za kimungu ndani yako, mnakuwa maadui. Hiyo ni kazi ya Freemason. Kama mtu amejoin huko hawezi akaelewana na mtu yote wa Kikristo.
Okay.
So ni kazi ya kimashetani. Unavyoamini tu kwamba Mungu anaweza kufanyia hivi, nao kunao wanaoamini kwamba Freemason pia inafanya vivyo hivyo.